Kwa ufupi tu kwa sababu tuko kwa kanisa, sababu ni vizuri tuheshimu kanisa vile tumeelekezwa na bishop wetu. Bishop, asante sana kwa kutualika na kutukubalia kuwa hapa katika ibada ya leo. Na mimi nimefaidika na nianze kusema hivi, mimi nimeitikia mwito wako na mahubiri yako, niko tayari kuwa baraka kwa watu wa Kenya. Hivi nitoe mchango wangu kwa uongozi wa nchi hii ili turekebishe shida tulizo nazo hapa, sababu tukiwa hapa tukisema tunataka kutafuta uongozi, si eti tunatafuta uongozi uwe baraka kwetu sisi, tunataka kuwa baraka kwa nchi yetu ya Kenya, vile wewe mwenyewe umetuhubiria, na mimi niko tayari kuwa hiyo baraka. Pili, asante sana kwa mwaliko wenu, na vile Kanjori amesema Kajiado ni sura ya Kenya, kila mtu anaishi hapa. Hawa wote tuko nao hapa, kina Mheshimiwa Magara, hawa wote ni watu wa Kajiado, tuseme tu ukweli. Na Kajiado ni mahali kila Mkenya anapanga na kila Mkenya anaishi. Tunaomba amani, utengamano na tuishi sisi wote tukiwa pamoja. Tatu, nataka kukuomba Bishop, kwa sababu uko na ushawishi mkubwa sana ukiwa kiongozi wa kanisa na vijana ambao wako hapa. Mahali tunaelekea, we are heading to the final battle ya kusaidia nchi yetu, na hiyo battle tutaipiga na kura. Tafadhali naomba vijana, when we start registration of voters soon, we can talk all these nice things, na tunaweza kuendelea kuongea haya maneno siku zote. Mheshimiwa Kioni, I like your sufuria approach. We can talk about it, but we will be carrying the sufurias again after the elections if we do not register to vote. So please, let us stop agonizing. Let us organize. Tujipange. Tuzungumze kidogo, tuende kwa kazi. Na kazi ni kujisajili kama wapiga kura ili tuwe tayari sasa kubadili uongozi wa nchi yetu. Tunaweza kubadili haya maneno.